Na tukishupazia kitu shingo, tukikazana tukikazana, tukaongea na tukakuwa tunaongea point hapa siku nzima, kesho yake lazima wataitisha press au watatoa some type of news, wakane zile habari au wafanye tofauti na oh, sijui hatukusema hivyo, sijui nini nini nini.
Unajua
Hilo nalo tuliweke kichwani, sisi tuendelee kushikilia hivi hivi, kila wakileta mada sisi tunakanyagia kwenye shingo, kwa sababu hata hapa nadhani wanatusikiliza vile vile, wanatusikiliza wakiona ah, kumbe hawa watu siku hizi wamefunguka, sio ile mitondogoso ya zamani, inaenda inabadilisha mambo.
Iko hivi,
Karibu kaka.
iko hivi, wao wanachokifanya ni ile kwamba hawataki Watanzania waamke, hawataki Watanzania waamke, wanataka Watanzania wawe gizani hivyo hivyo kusudi wao waendelee kuwakandamiza na kuwanyanyasa hivyo wanavyotaka. Sasa wanakuja kuumia na hawapendi, ndio maana hizi live zinashushwa. Wakija wakikuta kwamba mbona hawa watu wanaongea vitu vya msingi, hawa watu waliolala wataamka kupitia maneno ya hawa watu. Sasa tunafanyaje? Ndio maana sisi tukiongea kitu hapa wanakimbia, wanakimbia, wanasema "Ah, ah, hiyo haiko hivyo, hiyo haiko hivyo, hiyo haiko hivyo, ah, ah, hiyo haiko hivyo," kwa sababu wanajua kwamba hichi tunachokifanya hapa, hii sauti yangu ninavyoongea hapa, kuna watu hata zaidi ya milioni 1 wanaoisikiliza. Aidha mimi ninavyoongea hapa kuna watu zaidi ya 50,000, lakini kuna watu wengine hivyo wanasikiliza. Watu wangapi mimi ninavyoongea hapa? Kuna watu wameweka simu anasikiliza na familia yake. Kuna watu wameweka simu mtaani anasikiliza na watu hata 10. Umeshaelewa? Kwa hiyo hichi ninachokiongea hapa wanakihofia na hawapendi kwamba Watanzania wapate ule ujanja, ile elimu kwamba kumbe tunaibiwa, kumbe tunadhulumiwa. Hawataki tujitambue. Sasa basi, tufanyeni juhudi yoyote ile tuhakikishe kila Mtanzania haujajitambua kulingana na elimu uliyopewa, jitambue kupitia TikTok, jitambue kupitia nondo za wanaharakati zinazopigwa, fikiria na wewe upate kitu. Hawashenzi wameshatunyima elimu darasani, wanajua kabisa okay, hawa wapumbavu tukiwanyima elimu hapa, sisi watoto wetu wataenda kusoma Ulaya, watakuja watawaongoza. Lakini sasa hiki tunachokisema sasa hivi, Watanzania, Mtanzania yoyote yule, chukua nondo hapa, chukua kitu hapa. CCM ni adui wa taifa letu. CCM ni adui wa taifa letu. Kama una mtoto mdogo umemzaa leo au una plani ya kuzaa mtoto, ukimzaa huyo mtoto mshike sikio, mtikise sikio, mwambie baba, umezaliwa duniani hapa, lakini adui wa kwanza wa taifa letu ni CCM. Mwambie kabisa, tuwatoeni hawa mashetani katika taifa letu, na mtaona mafanikio ya kila Mtanzania, mtaona maisha ya kila Mtanzania yatabadilika. Hawa washenzi hawa mashetani, tena hata Nyerere, yani mi naweza nikasema shame on him, shame on him, kwa sababu upumbavu wote ambao tunapitia sasa hivi ni kwa ajili yake. Hawa washenzi kwani hawajaenda kwenye mataifa ya Ulaya huko kuona watu wanaendesha vipi nchi zao? Kwa nini hawajataka kuapply kwenye taifa letu tuishi kama hivyo waliko wanakwenda huko? Au kwa nini wao leo hii familia zao wanazikimbiza kwenda Ulaya eh? Kwa nini familia zao zinakaa Ulaya? Basi kama Ulaya huko basi kuko vizuri, basi kwa nini wasiapply yale ya Ulaya walete huko kwetu eh? Wao wanatunyanyasa sisi, wanaiba rasilimali zetu, wanajilimbikizia utajiri, alafu wanakimbiza familia zao zinaenda kuishi Ulaya maisha ya kifahari. Huo hukuma tusikubali, huo shetani tusikubali. Na mimi niwaambieni kitu kimoja, watu ambao Watanzania ambao mko nje ya Tanzania, msiwa binafsi, msiwa binafsi. Hawa mashetani mkikutana hata na familia zao huko mliko, zifanyeni fujo. Ndio tunajua kwamba kuna sheria tofauti na huko Ulaya kwamba ziko vipi, lakini hawa mashetani ni wa kufanyiwa fujo. Wanakimbia katika nchi yetu, wanaenda nchi za kigeni, wanachukua rasilimali zetu, wameuza migodi, wameuza kila rasilimali ya taifa letu. Wao wameweka hela mfukoni, wanachukua familia zao wanazikimbiza. Kama Tanzania basi pazuri, kwa nini unakimbiza familia zao zinaenda kuishi Ulaya? Au kama Ulaya basi ni pazuri, kwa nini wasiapply yaliyoko Ulaya wakayaleta kwetu huko wote tukafaidi? Sasa tusikubali hii show, tuipige show, tuipige asubuhi, mchana, jioni. Tuchome mali za wana CCM, tuchome mali za CCM, tuchome mali za serikali na tusilipe kodi, tusilipe kodi. Kama una uwezo wa kuchiti kulipa kodi, chiti. Hakuna kulipa kodi. Tuone wataendesha vipi hii nchi eh? Mikataba hiyo mikopo waliokuwa wanapewa na mataifa hawapewi kitu chochote mpaka sasa hivi. Huyu malaya si mmemsikia juzi anaongea nini eh? Si mmemsikia? Sasa it means kwamba wamemkaanga, wanamchoma.
Na wasipewe hela yoyote ile, haki ya Mungu, wasipewe hela yoyote ile kufikia mwezi wa ngapi hivi, wa tano. Bwana, tutaelewana vizuri hapa tu. Wametrigwa kidogo, wakaenda kuuza ile wakaenda kuuza hazina ya dhahabu hapa tu juzi, wametrigwa kidogo, wameenda kuuza hazina ya dhahabu. Haya, sasa hivi tuseme basi wanalipa mishahara hazina ya dhahabu waliouza, wana material na mabilioni ya hazina ya dhahabu. Ikiisha hiyo tutaongea lugha moja. Nyie mnaojifanya mko serikalini, nyie mnaojifanya mko serikalini, sijui wewe mwalimu, sijui mwanajeshi, sijui polisi, kumamake, kuna siku inakuja hautalipwa mshahara wako, alafu tutaongea lugha moja. Na hizo siku zifike, Mwenyezi Mungu tunaziomba sana, hizo siku zifike, hizo siku zifike. Haiwezekani leo hii yani taifa letu wa Tanzania tunaishi kama yani sijui tuko yani tuko kuzimu, alafu watu wachache tu, na kuna watu kabisa wenzetu kabisa, wenzetu kabisa wa Tanganyika, wenzetu kabisa wanashiriki kuuza taifa letu, yani bila hata aibu, bila hata aibu. Hivi wewe ukijiuliza swali ni moja, wewe ukijiuliza swali ni moja kwamba hivi mnaona nchi inaenda wapi? Future ya Tanzania mnaiona inaenda wapi? Nani anaiona hicho kitu ha? Mnaiona kabisa kwamba huyu mwanamke Samia, mnaona kwamba ana future, kwamba ana future ya kuipeleka taifa letu somewhere? Hakuna, hakuna. Na nyie mpo tu na vitambi mmeshikilia, mnaingia mmechomekea na visuti vyenu, mnatembea na magari ya viyoyozi bila aibu, bila aibu, mnashuka kabisa, mnatembea, mnajiita mheshimiwa, mnajiita mheshimiwa. Aibu, aibu, aibu. Anyway, maboi naona sijui anaongea, anataka kuweka neno hapo, lakini tuamkeni, nchi yetu ni jukumu letu. Tumeshawaona kwamba hatuna watu ambao wanasimama kwa ajili ya Tanzania, hakuna mtu yeyote aliyesimama kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Sasa ni jukumu letu kujitetea sisi kama wananchi. Ukiweza kukutana na kitu chochote kile ukakibeba, ukiweza kukutana na kitu chochote kile ukakibeba kwa ajili ya kumsaidia Mtanzania mwenzako au kujisaidia wewe kama wewe, fanya. Tuchomeni mali za wana CCM, tuchomeni magari ya CCM, tuwachomeni wana CCM na biashara zao. Yani hiyo, yani tusirudi nyuma. Tuchomeni kila kitu kinachojiita kichi ni kitu cha mwana CCM, na wana CCM hata wakifa tusiende kwenye misiba yao. Ukikutana naye kanisani mwana CCM amekaa karibu na wewe, ondoka, acha hiyo siti, kaa sehemu pembeni, ondoka hiyo siti, akae mwenyewe, tuwabague. Wameua ndugu zetu, wameua ndugu zetu, afu sisi tunawapa ushirikiano wa nini? Twendeni kanisani, ukimwona huyu ni mwana CCM toka, usikubali kukaa naye, ajibaki amekaa siti yeye mwenyewe. Tuwabague kwa staili hiyo, tuwaoneshe kwamba hatuwapendi, hatuwataki. Tuwaambie nini au tufanye nini Watanzania mpaka waelewe kwamba hatuwataki? Basi tumewaambia kabla ya Mo 29 hawajatusikia, tumeingia Mo 29 hawajatusikia, wameua ndugu zetu mpaka sasa hivi tunaongea hapa hawatusikii. Tufanye kitu gani? Kwa nini wanalazimisha katika taifa letu? Au makuma kuma la mama zao senge tu, Samia na wenzako wote kuma la mama zenu. Haya, mimi nimemaliza. Shenzi hao wanatia hasira kweli yani.
Pole kaka Nova. Pole, yani huo uchungu sio mdogo jamani, huo uchungu sio mdogo. Ukiwaza hivi vitu vyote, mwanadamu mwenye moyo, yani uliyeumbwa kabisa unatiririka damu, huwezi ukaona hivi vitu ni sawa. Kwenye hilo swala la kuwatenga kaka Nova, yani tungeanzia hapo kwanza, ingekuwa vizuri sana. Nitaonesha mfano. Siku hizi nikiingiaga Instagram sana kwa sababu ya hivi vitu vinavyoendelea Israeli wanafanya vita na Palestina na Irani, sijui vitu kama hivyo. Naona sasa hivi video nyingi ambazo wale wana wa Israeli wakienda manchi mengine kwa ajili ya vacation, yani wanatengwa. Yani nimeona video zingine kabisa madukani na sehemu mbalimbali wanaweka mabango wanasema hawaruhusiwi Muisraeli wowote kuingia humo, hata kama wewe haujahusika katika mauaji ambayo serikali yako inafanya, lakini wewe si unakalia kimya serikali yako. Kwa hiyo hamruhusiwi kupata huduma zozote zile. Wanaweka mabango kabisa, naona nafurahi sana. Na sisi tukianza kuwafanyia hivi wana CCM, Iwe ameshika bunduki, hajashika bunduki, kikubwa yeye ni mwana CCM kabisa. Tukianza kuwatenga na sisi, wao wenyewe watanyooka, yaani wao wenyewe watakaa sawa.
Ni kuwatenga, ni kuwatenga. Kimfano hapo amekufa sijui nani yule Rukuvisi amekufa, hakuna kwenda kwenye misiba kama hiyo, hakuna hata ndugu yako yote simruhusu hata, yani tuwatenge hivyo. Tukienda kanisani, unaangalia uliokaa naye pembeni yako ni nani, eh? Wana CCM si wanajulikana, wanavyopenda sifa si wanajulikana. Ukishamjua ni mwana CCM usikae naye karibu, toka, mwachie nafasi akae, abaki amekaa kwenye, yani yuko ana kisiwa chake mwenyewe. Tuoneshe hivyo, kwa sababu tumeshaonesha kila namna, hawataki. Eh? Tumeshafanya kila namna, tumeshafanya kila namna, tumeshafanya kila kitu, hawatusikilizi. Na sio kwamba hawataki, na sio kwamba hawatusikilizi, ni dharau tu, ni dharau tu, na ile kwamba wanatamaa na madaraka ya taifa letu, eh? Ni dharau, ni dharau, tamaa ya taifa letu, na ile kwamba mimi niko CCM utanifanya nini? Wanafikiria kwamba ukiwa CCM ndo haufi. Wanafikiria kwamba ukiwa CCM ndo kwamba wewe ndo uko mbinguni. Shame on you. Kumamai, mbona mnakufa kama nzige tu? Mbona mnakufa kama nzige tu? Eh? Wajinga hawa mashetani hawa, wajinga hawa mashetani hawa, wajinga hawa mashetani hawa. Na sisi tusipoe, na sisi tusipoe. Watanzania tusiwe regerege. Watanzania unajua tumekuwa regerege. Hivi hii nchi na watu wangapi? Hii nchi na milioni 60 au 70 zaidi. Eh? Watu hao wote ni Watanzania. Kwa nini tunakuwa regerege? Tunafanyiwa vitu vya ajabu, tunafanyiwa vitu vya ajabu, na wanaotufanyia hivi vitu vya ajabu sio kwamba tunakaa nao mtaani, lakini wanaoshiriki kutufanyia hivi vitu vya ajabu ndio tunaokaa nao mtaani. Tunashindwa nini kuwachinja usiku tukakusanya hao watu, eh? Wao wanaofanya haya masuala wanatoa oda wakiwa Ikulu kule Dar es Salaam, wewe huko Mwanza, wewe huko Mtwara, lakini kuna hao watu wanaoshirikiana nao ambao tuko nao hapa mtaani. Tuwachinjeni hao watu, tuwakusanye kwenye viroba, tuwaweke kama wanavyoua ndugu zetu, wanaweka kwenye viroba. Sisi tunashindwa nini? Eh? Tuonesheni hasira zetu wa Tanzania, tuonesheni hasira zetu wa Tanzania. Si tumelala wapi, eh? Tumelala wapi? Tuwapigeni show hawa mashetani hawa, tuwapigeni show hawa mashetani, tuoneshe kwamba hatuko tayari. Na CCM, sikilizeni niwaambie, mnajua mnachokifanya ni ile kutuchafulia taifa tu, kwamba mnatuchafulia taifa, lakini hatutakaa tukakubali CCM ever ever, hata mtuchinje, hata mtuchinje. Hii nchi Tanzania hamtakaa mkatutawala hivyo mnavyotaka. Ili taifa mtatutawala kwa machozi na damu, kwa machozi na damu, kwa sababu hatutaacha kuwapiga matukio, hatutaacha kuwapiga matukio, tutawapiga matukio kila siku. Kutakuwa kuna msiba, amekufa sijui barozi, amekufa sijui mwenyekiti, amekufa sijui na, lakini hamtakaa mkalitawala taifa kama ilivyokuwa awali, kwa sababu sasa hivi tuna akili, mmetuonesha kitu, mmeua ndugu zetu, mmetutrigger na sisi tutawafanyia hivyo. Anyway, ndo hivyo. Asante sana Maboi, kikao kule cha Discord kinaanza muda gani? Maboi?
Nadhani ni saa 3.
Au saa 3. Okay.
Kaka Nova vipi kaka, mambo vipi?
Fresh kaka, kwema.
Naona mtu wetu alitukimbia, alitaka kutukimbia siku ile.
Mimi ujue mi nilipenda sana back ho siku ile yule dogo. Kwanza mi nilimuappreciate yule dogo, nilimuappreciate kwa sababu gani? Alitupa embu, ona, kuna mtu alikuja akamwambia wanaleta masuala ya siasa hapa, shusha live lakini dogo kwani alishusha? Wala hakumsikiliza dogo. Ningemwambia bwana, sikiliza, wewe unashikiwaje akili na mtu? Kwani tunachokiongea ni uongo, ha? Si ndicho kinachoendelea katika taifa letu? Dogo mpaka muda wote mimi naendelea, tunapiga naye nondo, dogo ameacha live yake. Sasa ile ndio inayotakiwa. Ng'ombe ache kuwa na nidhamu ya uoga. Wewe nani anakuja kukutishia uhai? Wewe umezaliwa, umeshazaliwa, umekuja duniani, kufa kuko pale pale. Eh? Ukishakuja hapa duniani umezaliwa, next step yako ni kufa. Eh? Ni kufa. Sasa katika kufa Itategemeana utakufa katika staili gani. Ni Mwenyezi Mungu ndiye ameweka kwamba utakufa katika labda kwa kutekwa, utakufa kwa ajili ya ajali, utakufa kwa sasa wewe mtu eti mtu mwingine anakuja tu kwamba shusha live, hao ni watu hao ni nini, wanaharakati. Hii live yako siweki masuala wanaharakati. Dogo alimwambia wewe niache kwanza. Eh? Tuliendelea na dogo, tukapiga nondo, tukaweka madumu. Eh? Lakini ndio kweli halisi ndugu yangu. Unajua tusiposimama sisi kama vijana wa taifa hili, ni nani wa kusimama kwa ajili ya Tanzania? Ni nani? Haya, wanasiasa si ndio hao hapo? Wanasiasa si ndio hao hapo, kina Chadema, kina Tundu Lissu hao. Tundu Lissu wamemshika, wameweka ndani. Wanachadema wenyewe hata hawatoki kuitikisa nchi kwa ajili ya kwamba kiongozi wao ameshikwa. Mimi yani haya, sisi na wengine wa Tanzania tukae tunasikilizia kwamba tusubirie kwamba wanachama si vyama pinzani. No. Vyama pinzani wamevinyiga, wameviua. Sasa sisi kama Watanzania, sisi kama wananchi, tutokeni tuoneshe nguvu yetu. Sisi sio wanachama chama chochote, tutokeni tuonyeshe nguvu yetu na tutokeni tuonyeshe misimamo yetu, na misimamo yetu dunia itaisoma. Kwani dunia si ilikuwa imelala kuhusu CCM? Baada ya Mo 29 si ndo dunia imejua kwamba CCM ni kitu cha aina gani? Sisi si ndo tumeiumbua CCM kwamba CCM ni kitu gani? Eh? Kumbe CCM ilikuwepo kwamba inaua Watanzania gizani, lakini Mo 29 si ndio imeonyesha kwamba CCM ni mashetani wa aina gani? Imeua watu waziwazi, na sisi we are very proud kuhusu hicho kwamba tumeonyesha dunia kwamba Tanzania sio hiyo nchi mnaoifikiria. Eh? Tumeionyesha dunia kwamba Tanzania sio hiyo nchi. Eh? Kwa sababu dunia ilikuwa inajua kwamba Tanzania ni nchi ya amani, sijui nini. Ni ushenzi na ushetani tu, pumbavu, fake fake things. Eh? Sasa sisi Mo 29 tukaweka mambo wazi kwamba we are not safe, hii nchi haiko salama, hatuwataki hao mashetani, ndio maana tunaingia barabarani kudemonstrate. Majibu yake kwamba tumewakataa, nchi nzima imekataa CCM yao. Majibu yake ni kuua Tanzania. Wakaja na ubabe kupiga risasi za moto mchana kweupe, wakajua wakizima mtandao kwamba ndio wamewin show. Kuma la mama yake, wamesahau kwamba sasa hivi dunia ni sayansi na tako la Regina. Eh? Ni sayansi na tako la Regina. Man, sasa hivi kila kitu sasa hivi kila kitu kiko wazi, mauaji walioyafanya yako wazi, hakuna sehemu ambayo utaenda utaikosa, zipo recorded kila sehemu ukiingia. Kwa nini? Hebu jiulize, kwa nini CCM mpaka sasa hivi wanasafa? Wanasafa kwa sababu tumeionyesha dunia kwamba CCM ni kitu cha aina gani katika taifa letu. Wamenyimwa misaada, wamenyimwa pesa ambazo walikuwa wanafanya makufuru na kuspendi na kula bata, wanaenjoy wao kama wao, hawana kitu hicho kitu sasa hivi. Hicho kitu sasa hivi hawana, hicho kitu hawana sasa hivi. Sasa hivi wanaishi kwa kubana matumizi. Sasa hivi kila mtu anaangalia poketi yake kwamba kwenye benki yangu nina kiasi gani, eh? Kwenye benki yangu. Sasa hichi kitu tulichokifanya sio kidogo wa Tanzania, yaani tumefanya bonge ya hatua kubwa sana, kwa sababu dunia ilikuwa iko gizani. Dunia ilikuwa inawapatia washenzi mahela na mahela na mahela. Hao washenzi wanaenda kununua silaha, wanaanza kuchagua kwamba hii itapiga watu milioni, hii itapiga watu 10, tununueni hii bunduki, kwa sababu zile pesa za wahisani wa mataifa mbalimbali ndizo hizo pesa walizokuwa wanatumia kwenda kununua masilaha, mabunduki na kila kitu, wanakuja kuwa Watanzania. Lakini sasa hivi baada ya kuionyesha dunia kwamba no, tunaingia kudemonstrate, hatuko tayari kwa sababu moja mbili tatu, na hatuungi mkono hivi na hivi. Haya, CCM na wenyewe wakaleta ubabe, kwa sababu si walikuwa wamelewa sifa, wamelewa ile pesa walizokuwa wamepewa na watu na wahifadhi wao kutoka na wafadhili, wakaanza kuua.
Wamelewa sifa, wamelewa ile pesa walizokuwa wamepewa na watu.
Funga mic wewe ulio na nini, wakaanza kuua Tanzania kwa kuwapiga risasi za moto, wakijua kwamba tutawaua alafu maisha yataendelea kama kawaida. Niambieni sasa hivi wanapitia maisha gani? Mpaka sasa hivi mtu hata kwenda kutafuta ile hela ya kwenda kufanya kufuru alizokuwa anafanya, hela za kuhonga, kwa sababu walikuwa CCM walikuwa na wananunulia wanawake magari, walikuwa wanahonga vibenteni mamilioni kwa mamilioni. Nani anafanya hizo kufuru sasa hivi? Serikali inajiuliza kwamba nitatoa wapi? Samia Huyu mwanamke mwenyewe anajiuliza kwamba nitatoa wapi hela ya kuwalipa mshahara mwezi huu. Hizo hesabu zinapigwa, yani walipokaa hapo akaona mbona hizi hesabu haziingii, tufanyeje? Hizi mbona hesabu haziingii, tufanyeje? Hebu tuendeni kuna vizahabu kule, tuende tukachukua vile vizahabu tuviuze. Haya, sasa hivi tunaweza kusema kwamba wanavimba kwa sababu wana vizahabu walivyoviuza. Ndio hivyo vizahabu atafanyia mwaka mmoja au miezi 6, miezi 8, vikiisha hawana, hakuna kitu kingine ambacho ataweza kusema kwamba akakifanya. Kwa hiyo tuko pazuri ndugu zangu, tuendeleeni kufanya kile tunachokifanya, tuendeleeni kuionyesha dunia kwamba taifa letu haliko salama, taifa letu haliko sawa kama hivyo wanavyodanganya dunia. Tuili expose kwa sababu taifa letu lilikuwa lipo gizani, au washenzi walikuwa wananufaika, wanapewa mapesa kwa kudanganya dunia. Lakini sisi tumekuja kuionyesha dunia kwamba Tanzania ni nini, Tanzania tupo katika hali gani. Tupigeni hivyo hivyo, tupigeni, tuendeleeni kupiga hivyo hivyo, hakuna kurudi nyuma. Na CCM niwaambieni kitu kimoja, nyie tulishawafuta katika mamlaka ya kuongoza hili taifa. Hampo, hampo, hampo mbinguni, duniani, hampo. CCM hampo katika mamlaka ya kuiongoza hii nchi. Mpo hapo kwa sababu ya bunduki, polisi na wanajeshi ambao hao mlijua kwamba kuna siku Watanzania wataamka, wataweka akili, itakuwa shida kwetu. Sasa tuingizeni wanajeshi wa CCM wawe jeshini, tuingizeni nani polisi CCM wa polisi, ili kusudi siku Watanzania wakiamka wawatetee. Lakini ni swala la muda, ni swala la muda, ni swala la muda. Watu mliowaingisha watu vijana wenu mliowaingiza CCM, mlioingiza CCM, vijana wenu mlioingiza jeshini na mlioingiza polisi, hao hawawezi kuzidi nguvu ya Watanzania wote nchi nzima milioni 70. Kuna siku tutaonesha show ya maana kuliko mnavyofikiria. Na mpaka sasa hivi taifa letu linapitia hapa linapopitia kwa ajili ya sisi Watanzania ambao tumetoka kudemonstrate Mo 29. Ndio maana tumewaweka hapo mlipo. Nguvu yetu ndio imewafanya mpaka mlipo sasa hivi. Maisha mnayoyaishi ni kwa sababu yetu. Hali mnayoipitia sasa hivi, hali mnayoipitia sasa hivi CCM ni kwa ajili ya Watanzania. Sisi kumanyoko zenu, sisi ndio tuna nguvu. Ndio maana tukiwaambia kwamba sisi tuna nguvu kuliko nyie. CCM tukiwaambia Watanzania tuna nguvu kuliko nyie, mtuelewe. Angalieni maisha mnaoishi sasa hivi kumanyoko zenu, angalieni. Angalieni maisha mnayoishi. Sisi ndo tuna nguvu Watanzania. Watanzania wananchi, sisi ndo tuna mamlaka na ndio tuna nguvu kwenye taifa letu. Tuliwaambia mkapuuza, tuliwaambia mkapuuza, lakini sasa hivi angalieni maisha gani mnaishi sasa hivi. Hata hizo rushwa hongo hongo. Kwanza sasa hivi mnaishi kwa kujificha, mnaishi kama mapanyarodi. Samia mwenyewe, Samia nani anamuona hadharani? Si mtu akukimbia, yuko mara Zanzibar, ameingia hapa, ameingia hapa. Sasa hivi ana kifua cha kusimama kutembea na gari barabarani, anatoka Dar es Salaam anaenda Mwanza kwa gari. Nani? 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 Nani ana hiyo nguvu sasa hivi? Huyu Mwigulu Nchemba mwenyewe tunamlia tu timing. Akikaa vizuri akajaa vizuri anafanyiwa kweli. Analia tu timing. Hiyo yote ni kwa ajili ya Watanzania. Kwanza tumewazalilisha nyewe wahuni wa CCM na tumewaonesha duniani nyewe wahuni wa CCM nyewe ni majitu aina gani. Unaona? Dunia inawajua. Dunia inawajua kwamba nyinyi ni mauaji, nyinyi ni mashetani, nyinyi ni mafisadi, nyinyi ni majizi mbwa nyinyi. Dunia inawajua. Mpaka sasa hivi. Mtatuambia nini? Bila nguvu yetu, bila nguvu yetu sisi waandamanaji, dunia ingewajuaje? Dunia imewajua kwa sababu mmeua Watanzania na mpaka sasa hivi mnanyimwa mamikopo.
We are very proud, we are very proud, we are very proud about that. We are very proud kwa sababu tumeonesha nyie ni mashetani wa aina gani. Dunia imetusikiliza, dunia imetusikiliza, na ndio maana imewanyima mamikopo hayo, ndio maana yaani hamna chochote mtakachotutisha. Sasa hivi tunajua mnakula vihela vyenu ambayo mahela yote mlikuwa mmejilimbikizia ndio mnakula sasa hivi. Hampati hela kutoka Marekani, hampati hela kutoka Umoja wa Ulaya, hampati hela yule wa kusema kwamba mnafanya ufisadi yule. No, mtatutambia sasa hivi, lakini nyie ni mna njaa kama Watanzania, nyie ni maskini kama Watanzania. Shame on you. Asante sana, mwingine endelee. Hao mashetani tutadili nao mpaka tutawachomoa tu katika taifa letu.
Asante sana kaka Nova. Nimkaribishe Mama V. Karibu Mama V, alafu Bako utafuata.
Habari za leo jamani. Samahani na kuna kazi nafanya, niko busy kidogo.
Salama my dear.
Samahani, kuna kazi nafanya kidogo, naomba mwingine aendelee. Samahani.
Karibu Mr. Bako.
Kabla ya kuanza back hall kwanza. Unanisikia basi? Au ndo network yangu inasoma hapo? Iko low. Nasikika ndugu zangu?
Unasikika maboy, karibu.
Asante sana jamani. Nafurahi kusikia. Jamani, mimi leo yaani tuseme kwamba siku ya leo tulikuwa tunatakiwa jamani tujiunge na Discord. Sawa. Kama kuna mtu ambaye hana Discord, kuna umuhimu wa kuwa na Discord na kuna umuhimu sasa hivi wa kujuana. Sio kujuana hivi kuonana kwa macho kwa macho, mawasiliano yana umuhimu. Sawa jamani. Na pia kingine vile vile, mimi nahitaji kwa watu ambao wako tayari kusimama na hii nchi yao, watu ambao wako tayari, mimi ndo nahitaji watu ambao wapo tayari, mtu aliyekuwepo nje, aliyekuwepo ndani, tunahitajika jamani, tunatakiwa tufanye action, sio mambo ya kupiga piga kelele. Hizi kelele ndo yale yao mnaambiwa kelele za chura zimnyimi tembo kunywa maji. Mnatakiwa muelewe hili swala. Kwa hiyo tukikaa hapa tutapiga nondo, wewe sikilieni. Tangu tuanze kupiga hizo nondo, tangu tupige nondo mpaka sasa hivi kuna kitu gani kimefanyika? Watu bado wanaziba masikio. Kwa hiyo jamani, sasa hivi kuna umuhimu wa kusimama na kuchukua. So mimi nataka jamani, mtu ambaye anajijua kabisa, bwana, mimi nipo tayari. Umejitolea kufa kwa ajili ya taifa lako, upo tayari kwa lolote kwa ajili ya taifa lako, naomba nicheki. Njoo DM. Huna Discord, tunahitaji watu ambao wako tayari tusimame. Sawa jamani, tunahitaji watu ambao wapo tayari. Wewe hata kama upo nje, unajijua wewe upo nje, msijiogope. Nyumbani kunarudika. Sawa jamani, nyumbani kunarudika. Kwa hiyo kama unajijua upo tayari, ni cheki. Sawa eh? Sijui PFD yupo hapa, sijui hayupo. Jamani, leo tunahitaji tukishamaliza hicho kikao cha leo, tunahitaji kuzungumza, sio kama hivi tunavyozungumza hapa. Tunahitaji kuzungumza ile really. Sawa, tunahitaji kuzungumza jamani, ule serious wetu kwamba tunataka nini mpaka hapa tulipofikia sasa hivi, maanake makelele mengi, yani zimekuwa kelele ni nyingi, nondo ndo yani nondo zimejaa kuliko hata maelezo.
Hawa watu mbona wepesi hivi? Mnajua kama hawa watu ni wepesi, ila ni sisi tu ndo tunalaza damu, sisi tu ndo tunayolaza damu, ila hawa watu ni wepesi sana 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 sana. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi, nahitaji watu ambao wako tayari, wana utayari, wamejitolea kufa kwa ajili ya taifa lao, wamejitolea, yani wamejitolea kila kitu, yani kwa ajili ya taifa lao, wako tayari kwa lolote kwa ajili ya hili taifa. Kwa hiyo mimi nipo nawasubiria, kama uko tayari ni cheki. Huna Discord, download Discord. Sawa eh? Wewe kama huna Discord, download Discord. Huwezi kunini, nifuate mimi DM, nitakuelekeza namna kujiunga. Awe mwanaume awe mwanamke, kikubwa uwe na kifua. Sawa? Kikubwa uwe na kifua. Sasa hivi tuache maneno, tufanye kweli. Tuacheni maneno, tufanye kweli. Hawa CCM hakuna kucheka nao tena, yaani tusicheke na CCM tena. Sawa jamani? Iwe baba yako, iwe mama yako, iwe dada yako, iwe kaka yako, unajua yupo kwenye swala la CCM, yupo kwenye UVCCM, yupo sijui kwenye mwenyekiti. Ili swala la sasa hivi hakuna kucheka na kima jamani, nataka muelewe hili swala. Tunatakiwa tusimame na hili tuwe serious, tufanyeni kitu, tunatakiwa tufanye kitu jamani. Naombeni mtu ambaye yupo serious, yupo tayari, umejitolea kwa hayo yote niliyokuambia, na kuhitaji. Leo tuna kikao, kama upo tayari, leo tuna kikao kwa wale ambao wamejitolea tayari, yani wako tayari kwa lolote. Baada ya hichi kikao kuisha, hichi kikao ambacho ni kikao sijui ni mkutano, sawa eh? Tutakuwepo na kikao chetu hicho cha pembeni kwa mtu ambaye yuko tayari jamani, nasisitiza tena, kwa mtu ambaye anajijua kabisa yupo tayari. Wewe hata kama upo nje, upo tayari kwa ajili ya taifa lako, tunakuhitaji. Nadhani tumeelewana ndugu zanguni. Mimi sinaga maneno mengi, nadhani mnaweza mkaendelea. Ni hayo tu, nipo hapa kwa ajili ya kuwapokea watu ambao wanahitaji kuingia.
Asante sana Maboi, asante. Nadhani umeeleweka kabisa. Dhumuni langu la kufungua hii live leo ilikuwa ni sababu hiyo hiyo jamani, nondo zimekuwa ni nyingi, kelele zimekuwa nyingi, yaani hata ukisoma comment za watu kwenye nondo zetu wanasema nyie mmebaki kupiga makelele tu, hamna lolote, hamna lolote, kwa sababu watu wanakata tamaa. Sio kwamba wanaandika vile kwa kupenda, ni wanakata tamaa kwa sababu wanasikiliza, ndio tunasema kweli, ndio nchi inaoza, ndio nchi inanuka, lakini je, hatua ya pili ni nini? Kutoka hapa kwenye hizi nondo ni nini kinafata? Kwa sababu ukiangalia nani zile maandalizi ya nini Mo 29 yalikuwa ni nondo pamoja na matayarisho kuandaa watu kwenda kwenye maandamano. Lakini sasa tunaongea tu, tunaongea ya tuna wastua CCM, lakini kuna mkakati gani? Hakuna. Kuna nini kinafata? Hakuna, kwa sababu wengi wanapiga kelele, mikutano imekuwa ni mingi, inahamasisha, inagusa mioyo, inaonyesha watu wako emotional kiasi gani, watu wana hasira kiasi gani, lakini sasa
Hausikiki.
na shughuli za kisiasa Chadema wangesha kiamsha siku nyingi, lakini wamemkamata mwenyekiti then wakawafungia shughuli za kufanya siasa. Kwa hiyo wale ni kama wana kifungo, lakini tukiwaita kwenye mikutano wanakuja kama watu binafsi, sio kama chama. Kwa hiyo tuelewe kwamba Chadema wako kwenye Brackets uko wameshikiliwa, hawawezi kufanya movement yoyote ya kichama. Ndio mliona hata nini ile siku ya wanawake duniani, wanawake walikuwa wanataka kuzuiliwa hata kwenda kwenye kusherekea kama kongamano la wanawake duniani. Ni kwa sababu hawaruhusiwi kufanya chochote kichama, lakini kwa mtu binafsi mmoja mmoja anaweza. Nchi nzima inatutegemea sisi Gen Z. Kaka Nova alisema vizuri sana, we have the power, yani power iko kwetu sasa. Tunaweza kutumia Chadema underground au watu wengine, lakini tutakavyoanza hatua za kusema tunaanzisha maandamano mengine makubwa kwa kuchukia kwamba serikali haijajifunza chochote, haijabadilika, ndo kwanza inaendelea kuharibu. Tukaanzisha movement na hizi nondo, yani kwamba nondo za kwenda kwenye movement ya maandamano, hapo tutakuwa tunafanya kitu. Lakini kwa kweli sasa hivi tunawakatisha watu wengi tamaa. Kwa hiyo kama Maboy alivyosema, uko tayari umfuate akupeleke Discord kwamba kwenye hicho kikao na mimi nitaenda. Lakini jamani, kuna sababu za kuandaa maandamano. Watu wanasema tukipanga tarehe watu hawajawa tayari. Trust me, watu wako tayari, watu wako tayari, na hatutakiwi kupanga maandamano labda wiki ijayo au mwezi ujao. Tunaweza tukaanza miezi mitatu. Mbona yale maandamano yalipangwa miezi zaidi ya mitatu? Nafikiri ni mitatu. Walivyoanza kampeni tulianza nao mpaka ile Oktoba ndio maandamano yakatokea, na sio kwamba tarehe ilipangwa ile siku ya kwanza ya kwanza hayo maandamano. Tarehe ilikuja kupangwa huko mwezi ule wa mwisho, baada ya watu kukaa chini kuumiza vichwa, itaendaje itaendaje, mpaka Mange akaja na ile tarehe ya tarehe 29 ya uchaguzi kwamba ndio ifanyike maandamano. Sasa na sisi tunaweza tukaanza movement ya maandamano bila tarehe, lakini tuambie Watanzania, jiandaeni, lolote linaweza likatokea. Kuanzia sasa tarehe itatangazwa, lakini we jiweke tayari kutoka wewe na familia. Tuanze kuandaa kisaikolojia kwamba ni watu kutoka na familia zao. Kukomboa nchi ni watu kutoka, yani ni hilo tu, watu kutoka kwa wingi, vinginevyo hakuna kuitoa CCM madarakani. Kwa hiyo watu watakavyotoka pale kwa wingi ndo tunavyotakiwa tuanze kuandaa watu psychologically kwamba people have to come out with their families. Yani uji mwenyewe unatoka na familia yako. Kwa hiyo tukianza kupiga nondo hizi watu wataamka na huku wanajiandaa kabisa kwamba lolote linaweza likatokea hapa, kuna kutoka. Unamwandaa mke wako na familia yako nzima, lakini hii kuongea tu sijui nini CCM CCM, wenyewe wanatuangalia wanasema ah, bado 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 wako pale pale. So nimkaribishe mtu aliyoko tayari. You can go by yourself.
Hivi jamani,
Jamani, mbona mnagandaganda?
Nataka kukazia Maboi, mi niko tayari, mi niko tayari Maboi. Sawa Maboi eh? Haya we niweke kwenye kundi hilo basi.
leo tusichukulie masia. Tupo watu wangapi hapa? Tuko watu 65.
Mimi niko tayari Maboi, mwenyewe si unanijua au nataka nianze nondo hapa? Sikiliza nikwambie, mi nilikuwa nataka jamani, mi narudia tena.
Ah, mimi sitaki nondo, mimi nondo sitaki tena. Mimi nondo sitaki tena.
Haya, nilikuwa narudia tena tu jamani.
Mimi nataka action.
Okay, action sawa. Yaani unajua tunapopiga nondo afu tunafanya vikao. Sasa vile vikao vinapotokea lazima tuwe tunaviwekea vikao, tunakaa tunapeana majukumu, tunavichanganua wapi tumekosea, wapi nini tunatakiwa kufanya, maoni ya watu tunawafanyia kazi. Tunatakiwa kuwa serious jamani. Yaani tunafanya vikao kila wiki kila wiki, lakini tunakuwa mikakati, tunashindwa kupeana majukumu tukakamilisha na tukarejesha mrejesho kama kila mtu kalitimiza jukumu lake. Kwa hiyo vikao ya mikutano ni muhimu sana na kupaza sauti tutaendelea kama dada hapo nani Tanzanite, dada Uhuru wapo kule maeneo mengine Tuende tukawasapoti Instagram, wapi huku FB, Uhuru yupo, umeona eh, tunaenda tunawasapoti, tuna reposti posti zao kupaza sauti zaidi. Lakini kwenye hii habari ya mikakati lazima tuifanye mikakati, tuwe tunakutana at least, yani tunapomaliza vikao au kwa wiki au pale tunapohitajika, tupeane majukumu na tuhakikishe na tunarejesha mrejesho kama kila mtu katimiza lile jukumu ambalo tumepeana katika vikao vyetu Discord. Na asiyekuwa na Discord hapa jamani, mdownload mumuone hapo Maboi anakufikisha sasa hivi dakika moja tu kule. Aya, lingine mi narudia tena, tunapotokea hizi habari zao za drama drama tuwe tunazijadili, yani ufikirie mara mbili mbili kukaa na kuliongea, kwa sababu kwa hili mchezo wao uliotufanyia huu so tunaenda nalo, tumekuja huku tumezungumza, tumelipa, tumepiga kelele, kumbe walikuwa wanatuchezea. Na kweli watu wengi wameposti, watu wengi wamepiga kelele maeneo yote, website zote. Umeona mchezo waliotuchezea. Sasa pale wamekuja sasa kujisafishia kupitia kwetu sisi na kujionyesha wao wazuri. Kwa hiyo tuwe makini sana hizi upepo upepo wao wa kisiasa wanaoleta wauaji CCM, tuende nao kwa makini sana. Yaani tayari washajijua kabisa kama wananchi hawataki. Sio tu tumepata jambo limetokea huko tukio, wamefanya maajabu yao, si tunalibeba tunalileta huko TikTok tunaanza kulizungumza. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wapo alolizungumza hili swala. Kwa hiyo mimi nimejifunza kitu, yani imeniumiza kwanza kwa nini, lakini ndio hivyo, nilitakiwa umakini zaidi. Mchezo waliokuja nao sasa hivi, kwa sababu wanajua kabisa kama wamesha lost, wamesha lose, hawana kitu, hamna watu wanawataka. Kwa hiyo wanatumia hizi maeneo kujisafisha na mauaji walioyafanya waonekane wao wazuri, umeona? Kwa hiyo tuwe makini sana na hizi habari wanazokuja nazo, yani na sisi tunapokuja tukaanza kuna nini? Kama itakuwa kweli wao wenyewe wanatakiwa watoke kama kweli wamefukuzwa wao wenyewe ndio wanatakiwa watoke wenyewe waandamane. Si sio lazima kuwasemea. Maana sisi tunaweza tukawasemea au tunapazia sauti au tunaona hiki kitu sio kizuri. Kumbe wao wanatuchezea drama zingine afu wanapatia hapo hapo njia ya wao kwenda kujisuuza. Wakati huu huku tushasema kwa nini Coco Beach hivi na hivi na hivi, umeona eh? Kwa hiyo tuwe saa nyingine tuachane nayo mambo kama sisi, tusimame tu. Free Tundu Lissu, tunadai haki zetu kwa ndugu zetu mliowaua, Samia na genge lako, CCM mtandao hatuwataki mtoke. Hatuwataki mtoke na tutawatoa na tutashinda, ushindi ni wetu. Na wanajua wamezidiwa na ndio maana wanatengeneza hizo drama zao za kisiasa.
Tutashinda, ushindi ni wetu. Na wanajua wamezidiwa, na ndio maana tutashinda, ushindi ni wetu. Na wanajua wamezidiwa, na ndio maana tutashinda, ushindi ni wetu. Na wanajua wamezidiwa, na ndio maana tutashinda, ushindi ni wetu.
Haki zima mic, haki zima mic please. Haki zima mic.
Nasikia sauti haki haki haki. Basi naomba nimkabidhi mwingine mike.
Changie kidogo hapo.
Pamoja, kutuleta pamoja, kutuunganisha pamoja. Tuko hapa Baba, tunapigania nchi yetu. Tuko hapa Baba, tuna machozi, mioyo imevunjika, mioyo inavuja damu Baba, unajua. E Baba uliye mbinguni, tunaomba uelekeze macho yako Tanzania. Baba, tunakuhitaji. Wanadamu wako Baba, tunalia, tunaumizwa. Wanadamu wako Baba wanauliwa kila siku. Tanzania imekuwa nchi ya mauaji Baba, tunaikabidhi mikononi mwako Baba. Hawa wote wanaotoa uhai wa binadamu Tanzania Baba, uende ukashike kwenye mikono yako Baba, ukiwaweze ukawadhibiti kwenye mikono yako Baba, katika jina la Yesu.
Kufanya. Unajua hakuna mtu yeyote ambaye anatoka from nowhere aje kusema nyinyi hapa mtakiwi, mnataka muondoke leo hii sasa hivi. Huu ni mpango. Hata serikali wao wenyewe wanakuwa wanajua ule ulikuwa ni mpango. Sema kwa sababu watu wamepiga kelele, kitu ambacho wamekifanya, yani kwenda pale kuwapoza, lakini huyo mwekezaji yupo. Amini hiyo kitu. Yani huyo mwekezaji, nisikilizeni vizuri, nisikilizeni vizuri, kwa sababu Watanzania washawaona watu wa kurubuniwa, watu wa kudanganywa. Kwa hiyo yeye huyu mtu ambaye Madilu ameenda pale, wale jamaa kuwapoza ili wasiwe na munkari, yani wasipaniki, lakini 75% huyo mwekezaji yupo.
Kwa sababu huwezi ukawaambia wananchi kama ili eneo linahitaji kuboreshwa, msikatae, yani msikatae hiyo kitu. Hebu fikiria hiyo kitu wanavyokuja nayo. Yaani wanaambia wale wa machinga ambao wajasiriamali kama kutakuwa na yani kutakuwa na uboreshaji, msikatae. Sasa swali linakuja, wale wa machinga ambao wanafanya kazi wanafanya biashara zao pale, eneo lile likioboreshwa, je, ushuru watalipa ule ambao walikuwa wanalipa zamani? Tujiulize mimi na wewe. Hawa jamaa wana vitu vao wanavifanya ili kama kujaribu, yaani wananchi watafanyaje? Lakini huo mkakati upo. Huo mkakati upo, ile Coco Beach ile wataka kumpa mtu. Kuna mtu yupo. Wala ile haya maneno ambayo pengine wanasema si namna gani ulikupo Coco Beach haiwezi kauzwa si nini, huyo mwekezaji yupo. Kwa sababu gani? Huyu mkuu wa si anaitwa nani huyo nani wa Kinondoni si nini, hawezi kutoka from nowhere akawafukuze wale watu pale Coco Beach. Hiyo mamlaka kaitoa wapi yeye? Huo uwezo wa kuwatoa wale wamachinga pale, wajasiriamali ambao wanafanya biashara zao pale, uwezo huo au hivyo vitu, hayo maneno ameyapata wapi? Amekuwa na ujasiri gani kuwatoa Watanzania pale? Amekuwa na ujasiri gani wa kuongea kitu kama jini wa machinga mtakiwe kuonekana hapa, ile eneo linataka kuwekezwa si nini na nini? Ameyapata wapi hayo maneno? Jamani, uwekezaji upo. Nyie wa machinga mnatusikiliza hapa, pengine mko hapa chini, wajasiriamali wadogo wadogo, hiyo eneo litaondoka, litaondoka na nyinyi mtafukuzwa vile vile. Pazeni sauti, pazeni sauti ndugu zangu. Kwa sababu gani? Mimi nilicomment kwenye zile mambo ya nini yale, nikamwambia ni vipi nyinyi mnadanganywa, mnadanganywa. Hivi vitu vipo, mtatolewa siku yoyote, kwa sababu huu ushakuwa ni mkakati. Kwa sababu mtu ashakwambia msikatae uboreshwaji, yaani msikatae uboreshwaji. Hapo kuna kitu gani? Hebu fikiria wewe kama wewe machinga, hebu fikiria, msikatae uboreshwaji, kana kwamba kuna mtu anataka kulioboresha lile eneo. Si mmenielewa wa machinga? Yaani iko hivyo. Pazeni sauti, pazeni sauti. John Pombe Magufuli alifika pale, aliwapa ile eneo, aliwapa hilo eneo kipindi hicho. Lakini nchi hii jinsi inavyoendeshwa, huyu akiingia anakuwa na design zake na huyu akiingia anakuja na mamlaka yake, kwa sababu ya katiba yetu jinsi ilivyokuwa. Mmekuwa wapi nyinyi wewe? Nyinyi wa machinga mmekuwa wapi? Hamuelewi wapi? Kitu gani ambacho msichoelewa? Kila siku tunapiga hapa kelele. Sikilizeni, kila mtu apate sauti, adai katiba mpya. Lakini mtu anakuja pale mnamshangilia Madilu, Madilu, Madilu. Sasa unamshangilia kitu gani? Kuna kitu gani amekusaidia wewe? Wewe anakulemba, anakupa maneno matamu ulegee ili aweze kufanya mambo yake. Uelewi wapi Mtanzania mwenzangu wewe? Hata kama huna level ya juu ya elimu, lakini kuna vitu ambavyo vinaonekana. Hiyo Coco Beach, Coco Beach, Coco Beach, Coco Beach, Coco Beach itachukuliwa tu. Iwe siwe, itachukuliwa kwa sababu hivi viashiria vipo. Hebu kaisikilizeni ile speech yake ya Madilu. Msikilizeni vizuri, afu mtakuja kuamini yale maneno ambayo pengine vile vitu ambavyo viliongea na maneno ambayo naongea mimi sasa hivi, mtagundua ile Coco Beach tayari ishaandaliwa na mtu, lakini kwa sababu wametoa ile kitu ile, watu wamereact kwa design kama ile, wameenda kuwapoza ili wasipaniki, wasiwe na hasira zaidi. Lakini kuna vitu vyao, kuna ajenda zao za chini chini zinaendelea. Coco Beach itachukuliwa ndugu zangu. Coco Beach, nyinyi wafanyakazi wa nyinyi wa machinga wa Coco Beach, mnauza miogo, mnauza nini, mnauza askrimu, pazeni sauti. Hii CCM, nisikilizeni vizuri. Hii chama cha CCM hapa kilipotufikisha, hakuna mtu yoyote wa kulitoa taifa lilipo kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Hakuna. Hamna, uwezo wao ni mdogo, ni wezi, majambazi, majangili, vitu vyote wanafanya. Wameishi ndani ya, yani wamechukua, yani wako katika madaraka miaka 65 plus, wamefanya kitu gani?
Kila siku nasikia hili hili limefanyika, hili hili limefanyika, hivi limefanyika. Yaani vitu vao wanavyofanya wanaenda mbele nyuma, mbele nyuma, hawana uwezo. Yaani hao watu wako kufaidisha matumbo yao na watoto zao. Nyinyi wa machinga, amkeni. Machinga wadogo wadogo wote, yani amkeni, sio Coco Beach tu. Maeneo yoyote msipewe eneo sina waziri, waziri si ametupa eneo hili. Hakuna. Tumia akili. Waziri hawezi kukupa sehemu ufanye biashara kwa muda mrefu akuache tu. Wewe unalipa 500, unalipa 200, kuna mwekezaji atakuja atatoa na mabilioni, utatoka tu. Utatoka. Kwa hiyo ndugu zangu, sikilizeni. Sikilizeni wa Tanzania, nyewe wa machinga wadogo wadogo, amkeni, daini katiba mpya, daini haki zenu, daini haki zenu. Yaani CCM muone kama dini, kama choo. Ndio walotufikisha hapo, tusingepiga kelele kwenye social media. Tusingepiga kelele kwenye social media leo hii. Kila siku tuko kwenye media tunaongea 1 2 3, 1 2 3. CCM haifai. CCM haifai. Nchi yako ina rasilimali ngapi? Wewe unafaidika na kitu gani? Hebu niambie kitu gani ambacho unachofaidika katika nchi hii? Kulala kwako ni shida, una nyumba mbovu, yani hujui utaijenga vipi, watoto zako wataenda shule vipi, hujui shuleni huko kila siku michango, ukienda hospitali dawa hakuna, hawa wanafunzi wanalala wanakaa chini hawana madawati, ukienda si kununua hichi kimepanda bei, kila kitu kiko bei, kimepanda juu. Bado jitambui, CCM ni hawa ni majangili. CCM ndio wanayekunyonya. Penda siasa. Mtanzania, machinga, penda siasa, fuatilia siasa iko vipi, kuwa mwanaharakati, utajua hii nchi inaendeshwa vipi na hawa majangili. Hawa hawafai.
Yule wa Madrid jana kumbe ya madeni.
Hawafai, tushapiga kelele sana muda mrefu. Hivi vitu tunaongea kwa muda mrefu sana, sio kama sisi tunakuja hapa tunaongea kitu ambacho hakipo.
Bwana majamaa amepumua.
Sisi tunaongea vitu ambavyo reality, uhalisia. Yaani CCM ndivyo wanavyofanya. CCM hawajali wananchi. CCM wanajali wao kama wao.
Majamaa magari wako mademu wao wako
Hii nchi imehodhiwa na watu wachache.
na Barcelona.
Na watu wachache. Leo hii Tanzania
Madamu yaani watu na mademu zao wafunzwa.
wanasemaje? Hii Tanzania ni maskini. Tanzania sio maskini ndugu yangu. Machinga kwa hapa chini. Na kufungua ubongo, funguka.
Ah, ile
Nchi hii sio maskini.
na hii sisa visabu zote sasa za wale mademu
Wananchi ndio maskini. Nchi hii ni tajiri.
ni ngapi?
Lakini kuna watu wachache wamehodhi hivi vitu.
24
Kuna vitu ambavyo ni unajua kuna pesa wanaichukua kutoka kwenye nchi hii ni nyingi.
sema Roma 21, sehemu 23,
Hii pesa ni nyingi sana.
wafungwa 24 zote.
Leo hii ukienda kijijini, ukiangalia maisha kijijini, mtu analala chini kwenye sakafu, sio sakafu, kwenye udongo. Nchi yake ina rasilimali ngapi mpaka huyo mwananchi Mtanzania analala kwenye udongo, hana ule mkeka hata kutandika chini?
Kupumua vibaya kweli.
Lakini kuna watu wako pale juu kila siku wanaongeza sifuri sifuri, wanakunyonya, wanakunyonya, alafu wanakuja mtaani
Akasema huwa kama akupumua vibaya kidogo, sasa
wanakuhadaa. Yaani wanakuhadaa mwisho wa uchaguzi, kipindi cha uchaguzi wanakuhadaa, unapewa 10,000, unapewa 5,000 eti ukamchagua huyo mtu. Alafu mwisho wa siku huyo mtu anakuwa anakuangalia, wewe umegeuzwa kama ngazi. Ngazi kazi yake ni nini? Ngazi kupanda na kushuka, biashara yake imeisha. Kwa hiyo wewe wanakupanda na kushuka, alafu wanakuacha wanakuangalia. Amka Mtanzania, amka, amka. CCM hawafai. CCM ni janga, CCM ni janga la taifa. CCM ni janga la taifa. Tunapiga nondo hivi, nondo tushapiga sana. Kama kuna mtu mmoja alishapita hapa alisema hivi nondo tushapiga sana, lakini sasa hivi unajua tushapiga sana theory. Theory tumepiga sana, sasa hivi tunataka kwenda kwenye practice. Nafikiri mmenielewa. Sasa hivi tunaenda kwenye practice, vitendo. Hizi yada yada zetu tunazopiga, pengine kelele zetu tunazopiga, sawa wanasikia, lakini hawa jamaa wanahitaji vitendo kama ile Moi 29. Moi 29 watu waliogopa, watu walikimbia, watu walienda kunini? Watu walienda kwenye makambi ya jeshi kujificha. Kwa nini tusiende nayo hiyo Moi 29, ile choma choma, piga kiberiti, tembea? Kwa sababu ndio kitu ambacho wanachotaka.
Basi
Ndio kitu ambacho wanachotaka leo hii. Maandamano hayataki. Kuongea kwa mtu mmoja mmoja, pengine ile free ile nini inaitwaje? Uhuru wa kuongea. Uhuru wa kuongea hakuna Tanzania. Ukiongea kidogo umedakwa, umefanywaje? Yaani wanaku nini? Wanakuwinda kama sungura.
Mbea kweli.
Amka, amka Mtanzania, hii nchi hapa ilipofikia, hapa ilipofikia hii nchi, tusilale.
Huyu kwani wewe
Hii miaka 5 hii, huyu mama akitoboa tena pengine hata 2030 hali itakuwa ni mbaya. Angalia watu pengine mwezi 29 walivyokufa. Yaani mtu sikilizeni, mtu amebeba AK47, AK47, AK47 nani asiyejua? Nafikiri yote mnaijua. Kama mwijue AK47, AK47 kama ile anaobebaga nini? Shotgun inakuwa na mkanda, akipiga huku risasi zinakuja. Ile ndo AK47.
Aibu kweli.
Yaani inakuwa na mkanda. Kama haijui AK47. Watu wameenda na SMG kuwaua Watanzania, huyo mtu yaani anataka madaraka. Na kweli amefanikiwa kuwaua Watanzania kwa sababu ameingia kimba, ameingia na mabavu, yuko pale. Kwa hiyo leo hii wananchi wa
Constable Kenya